Kuhusu our youths. Somebody said youths.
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 Nataka kuongelea kuhusu vijana wetu in the mighty name of Jesus.
Amen.
Last week niliwaambia ya kwamba wacha watoto wetu wakuwe hardened. As they come back home, wanapokuja nyumbani, panga roles ya kupea watoto wetu. Pigia Bwana Yesu makofi. Technology ni mzuri, lakini lazima tujipange na technology vile tutaenda na watoto wetu in the mighty name of Jesus. Saa hii aka kamtoto tumeimba nayo hapa kanajua simu, kanajua kuenda kila site ya simu. Mtoto ako class 7, umemnunulia tayari simu. Kwanza umemnunulia simu ya 25,000 na ako class 7. Gen Z muko? Gen Z mupo? Mupo? Mtoto ako grade 5 and he has a phone. We call it technology. Hallelujah. We must teach our children the ways of God in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Lazima tuwafunze. Give me Proverbs chapter 1. Proverbs 1, 8 to verses 9. In the mighty name of Jesus. Proverbs 1, 8 and verses 9. Assign them roles. Wapange kazi ya kufanya wakiwa nyumbani. In the mighty name of Jesus. Mtoto anaingia TikTok kutoka asubuhi mpaka jioni. You are so busy. Wewe ndio unafanya kila kitu. Unapika, unamletea kwa meza, unaosha vyombo, unamwambia karibu mtoto tukule, anakula. Akimaliza anarudi TikTok, akimaliza anarudi online mpaka saa 6 ya usiku. Akiamka asubuhi tena anachukua simu, kazi yake ni TikTok. Kazi ya mzazi, wewe uamka asubuhi, utengeneze chai, umwamshe, umwambie kuja kunywa chai. Akunywe chai, arudi kwa kiti. Aangalie simu the whole day mpaka jioni. Ukiongea na kuambia mom, dad, during your time hatukuwa na simu. Uko mshamba sana. Uko mshamba sana. Lazima watoto wetu pia wajue ushamba kidogo, wafundishe ushamba kidogo. One time when wakati hauko, wakati hautakuwa, watakuwa in troubles. Hallelujah. Proverbs
Hallelujah.
1, 1, 2, 3, go.
They are
9, 9. I said 8, 1, 8. Start from 8 and then we come 9. 1, 2, 3, go.
Listen, my son, to your father's instruction.
To who?
To your father's.
To who?
Your father.
Strangers.
No.
Your boss.
No.
But who?
Father.
Baba ameenda, but Baba. Hallelujah.
Amen.
Listen, my son, to your
Father's instruction.
To your father's instructions. Listen to me, GNC. Listen to me, children. Listen to your fathers.
Instruction.
To your fathers.
Instruction.
When your father speaks, he knows what he's speaking. Anajua ni nini anaongea. Listen to him.
Amen.
Hata kama hana kiatu, hata kama hana nguo mzuri kama yako. Ha, hallelujah. Naonea wengine huruma. Watu wamekaa hapa, wako na watoto watatu, hawajawahi enda hata kuona mzazi wao. Wakiwa kwa nyumba wanaongelezana mbele ya watoto wao, wanasema wachana na aka kamzee, wacha kakufe mahali katakufia. My friend, Teach your children on how to grow and respect others. Lazima uheshimu wengine. Nao maandishi yanatuambia kwamba listen my son to your fathers.
Instruction.
Listen to your fathers. When your father talks in Manu, you are not supposed to talk. Listen to your father. Eh? Sababu sasa siku hizi umeenda university, yeye hakuenda. Sasa akiongea unamwambia wewe ni mshamba wewe, unakaa msapia wewe. My friend, the Bible says what? Listen to your fathers. To your fathers. Hallelujah. Hallelujah. That's why ukienda hata na mtoto wako ako 10 years unaenda na yeye kwa boma ya wenyewe. Mtoto akifika kwa boma ya wenyewe, tayari ndio ule bedroom, ako chini ya kitanda ya wenyewe, ako jikoni, ako all over third house. Huyu mtoto hajafundishwa manners. Fundisha mtoto wako manners. Hallelujah. Hallelujah. Umeingia boma ya mtu, kamtoto kameingia kila room. Ha? Alafu unasema unajua mtoto wangu ni so talkative. Anapenda sana kutembea kwa. Akifika kwa nyumba ya mtu lazima aende kila room. You are sick. Hallelujah. Fundisha mtoto wako tabia vile atakuwa, na vile utafundisha yeye ndivyo atakuwa. In the mighty name of Jesus. And do not 1, 2, 3, go.
Do not forsake your mother's
Hallelujah. Hallelujah. And do not forsake
Your mother's teaching.
Mothers, are you teaching our children? Are you teaching our Gen Zs? When they are part from school, are you teaching them? Hallelujah. What are you teaching them? What are you teaching them? Huh? Kupika. What are you teaching them, our children? What are you teaching our children? Because the moment unakaa chini, unaanza kuongea about other members, na uko na watoto wako hapo, believe me, wanapogrow wataanza kuongea juu ya watoto wengine hapo. The problem is the mother. Because alikosa nini? Ha, you are not saying now, mothers. Mlikuwa mnanishangilia, sasa mmenyamaza. Lazima nitawalima leo. Hey! Mko tayari kulimwa? Lazima leo niwaelezee. Hallelujah. Listen, my son, to your father's instructions and do not forsake your mother's Hallelujah.
teaching.
When your mother teaches you, watoto wangu mko hapa, Sunday school mko hapa? Sunday school mko hapa? Mama anapokufundisha, shikilia mafundisho ya mama. Fundisha watoto wetu manners. Teach them about manners. Hallelujah. Unapata mtoto amewekewa chakula na kula kama anatoroka. Ambia mtoto ukiwa kwa nyumba mama, ambia mtoto kula pole pole, ukikula funika mdomo kidogo kama ni msichana. Sababu ataenda kwake, akienda kwake Zaira atafika kwa boma ya wenyewe, wale watu hawajui, wanampima, wanataka kuangalia vile alifundishwa tabia. Anaingia pale mtoto ana mpaka chakula kingine namweka pale, unasema hey, no. Huyu mtoto alikosa mafundisho ya mama. The teachings of the mother. Hallelujah. Tufundishe watoto wetu tabia. Hallelujah.
Amen.
Tukiwa nyumbani wafundishe. That's why hata hapa go and look. Watu wakimalizia masahani ile chakula walikuwa wanakula, amaita mtoto kuja, kuja tuende nyumbani. Mama. Hata sisi tuliitwa dad, mom kitambo before uzaliwe. Mom, dad, kuja tuende nyumbani. Unaacha masahani hapo. You are sick. Mpigie makofi. Pigia mtoto. Hey. Hey. Ile njia unafundisha mtoto, mumekula mnaacha masaa, mwingine mnaacha hata pale. Na kuna wazee wanawekanga viti pale nje ya ofisi ya Ya principal. Wakati wanaondoka, hiyo viti mimi ndio natoanga hapo jioni. These wasee are sick. Hallelujah. Hallelujah. Teach your children about manners. Hallelujah. Hata wageni wakiingia kwa nyumba, unajua kuna watoto wageni wanaingia kwa nyumba, umewekea mgeni mguu, anaanza kulia na kuambia mama. Mpaka mgeni, saidie sasa mama kitambaa. Mpaka mgeni anasema, oh, mimi sikurangi mguu kwanza, mpe kwanza, sababu mimi sikurangi. Sikurangi mguu, anasakura mguu tu, mpe. Eh? Yaani mtoto anaangalia ile chakula amewekewa na mgeni amewekewa. Teach your children manners in the mighty name of Jesus. Mothers in the house, teach your children about manners. Hallelujah. Ile unawafundisha ndio watakuwa nayo hapa, ndio watagrow nayo wakiwa shule, ndio watakuwa nayo. Fundisha watoto wetu. Listen, my son, to your father's instructions and do not forsake your mother's. When a mom teaches you, my son, my girl, my daughter, make sure you heed your mother's teaching. Hallelujah. Hallelujah. Sasa tumeweka watoto tunawaita babu. Nikisikia unaita mtoto babu hapa tutaonana na wewe. Tumeweka watoto tabia babu. Babu nakupenda. Babu ulikuwa unataka nini? Mletee numbers. Analetewa namba. Unataka nini? Clips. Huwa akileta akigusa hivi. Chipo. Chipo. Chipo ikikuja. Sausage. Sausage. Ah. Mwambie mtoto utakula kama ukuli. Kama ukuli na kunyorosa saa hii. Hiyo nakuletea ndio nakula. Ah. Mtoto atagrow akiwa na tabia. Ha. Sasa niambie mtoto msichana unamlea namna hiyo akienda kwa wenyewe, akipewa sukuma anasema Atakula nini? Atabidi akule hiyo. Kama hatakula hiyo atarudi mkae na yeye. Eh? Hallelujah. Fundisha watoto wetu tabia. Vile wanapokuwa hivyo ndivyo wataishi. Amen. Give me next verse. Next verse in the mighty name of Jesus. Aha. 1, 2, 3, go.
They are a garland to grace your head and a chain to adorn your neck.
They are a garland to grace your head. Give me in Swahili. I don't know what's a garland. I'm not an English teacher. Oh yes, Manunge kwa umeniambia garland ni nini, lakini tuende. Kwa maana 1, 2, 3, go.
Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema.
So garland ni kilemba. Jipigie makofi. Okay. The Bible says kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani, watakuwa kilemba cha neema kupitia hao watoto. Wakati utawafundisha vizuri, watakuwa kilemba cha neema kichwani. Hallelujah. Mtoto atakuwa anatoka pale hivi, wakati wametoka wamekuja na familia yake, unasema that is my third born son. Wanakuja kutoka pale wanatembea este este, na kamsichana wenyewe kamevaa high heel, wanakuja pole pole kamevaa nywele imefika hapa, kanakuja na kanakuwa kanakuambia kuja hapa mama, kuja hapa, kanakuambia mama, kanakuja kanakuambia mama, kanakushikilia vizuri, kanakuambia mama. Ndani ya moyo wake kanasema mom, thank you so much for bringing up this guy. Hallelujah. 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 Wacha tuwalee watoto wetu na heshima na mikufu shingoni, na mikufu watakupea mikufu shingoni mwako. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
So watoto Wanapokuwa nyumbani, assign some roles to do. Wapange. Maneno ya mtoto kukaa TikTok the whole day. Kuanzia siku ya leo wazazi, watoto wanapokuja nyumbani, hapana pea watoto freedom ya kupita kiasi. One time, God forbid, when you are not there, nani atakaa na hao watoto? Nani atafundisha hao watoto? Watoto wengi wamekosa malezi. Ndio sababu siku hizi mpaka kanisani tuko na vijana wanavuta bangi. The reason why walikosa malezi kutoka chini. We need the foundation now. Hallelujah. Hallelujah. Nikikupata hapa na bangi bwana, nitakupeleka mbio ile hujawahi ona. Nitakuweka nyaunyo kama 20 na kufuata nyuma mpaka kwa barabara huko nikwambie kwa heri. Lazima niweke foundation saa hii. Foundation saa hii. Lazima tuweke watoto wetu foundations in the mighty name of Jesus. I don't know what a scenario whereby mzazi anaachilia watoto wanakuja pale anasema ile kanisa. Ukienda pale kuna vijana wanavuta bangi. Mzazi ukijua kuna kijana hapa anavuta bangi, come to me. Come to me. Pigia baba makofi. Hamuko yatima. You are not orphans. Mko na baba. Nipigie makofi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. So teach your children on how. Teach them manners on how to live with other people. Teach them. Don't speak anything before the children. Huh? Mkikosana na baba kidogo, huyu mtu amenisumbua sana. Mnaona vile leo amenifanyia. My dear sister. Huh? Unajikaanga na mafuta yako mwenyewe. Hao watoto wa kiroho, huyu mzee hawatakuwa namuona kama mtu. Ladies, hamjanipigia makofi. Oh, hiyo ndio nafaa. Okay. Hiyo ndio nafaa hiyo. I'm saying this. When you speak anything before your children, moms in the house, make sure whatever you are uttering from your mouth will build the children. Chochote ambao utanena kutoka kwa mdomo yako, make sure itajenga watoto, sio kubomoa. Hallelujah. Hata kama huyu baba leo ametembea na hajapata kitu ya kuleta nyumbani, sema baba anajaribu, lakini hivi karibuni itapatikana. Sio kuanza kuambia watoto ya kwamba akae kama wa baba wengine. Kwani huyo ndio baba? Huyo ndio baba yao? Hao wengine wachana nao. Ha, hallelujah. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mzuri. Hallelujah. Ladies are so sometimes wako so stingy.
Kabisa.
Wanaweza kuleta chuu kwa nyumba. Eh? Eh? Nataka uva kama ile iko kwa so and so. Wachana na hiyo uva. God has a plan. Teach the children first. Wafundishe tabia kwanza. In the mighty name of Jesus. They will never forget your teachings. In the mighty name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mzuri. Hallelujah. Ephesians 6 from verses 1. Hiyo kila mtu anajua, but ile njia naileta leo ni tofauti. Oh, ama niachie hapo. Niachie hapo. Niachie hapo. Nimesikia mtu anasema kutoka mara basi yeye. My friend, kama ningekuona, ungeniona leo. Wacha mimi niendelee. Okay. 1 2 3 go.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Children obey who? Obey TikTok.
No.
Obey Facebook. Obey Instagram. Obey who? Obey who? Watoto mko kwa nyumba? Mko kwa nyumba? We obey who? We obey who? A parent akikuita, kimbia, mzazi amekuita. Akikutuma kwa duka, kimbia na urudi. Baadaye muombe ruhusa, mwambie mom, dad, nilikuwa nataka nitoke nje kidogo nicheze, kisha baadaye nitafanya nini? Nitarudi. Omba mzazi nafsi ya kutoka.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Kwa hivyo, next verse.
Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise.
Honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise. There is a promise. When you respect your parents, there is a promise. In the mighty name of Jesus. I see a promise ahead of you. I see a bright future. When you respect your parents, unapoheshimu wazazi, there is a bright future. But when you don't respect parents, there is no bright future. Hallelujah. Next verse. 1, 2, 3, go.
So that you may dwell with you.
So that it may go bad with you.
No.
Huh? So that it may go well with you, and that you may enjoy long life on the earth.
On earth.
Pigia Bwana Yesu makofi. Our young people, our young people, our children, you will enjoy long life so long as you respect, so long as kutembea na Yesu.
You respect your parents.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Nataka tupige makofi tuimbe hiyo kwanza, sababu mimi napenda kutembea na Yesu. Hallelujah. Piga makofi. Tunakupigia makofi tupige vipi? Tembea na Yesu. No, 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 no. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda Baba. Tembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Baba. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda Baba. Tembea na Yesu. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Somebody piga Bwana Yesu makofi mzuri. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let us assign our children a duty to do. Wakiwa nyumbani, waassign kazi. Wakitoka nyumbani, wakitoka shule, sorry. Make sure at least they wash their own clothes. Amen.
Amen.
Make sure at least they go to the kitchen and make a cup of tea. Make sure they mop even a house. I need Gen Zs ambao watakuja hapa wamop hii kanisa, wachukue baraka, wachukue future, ili ya kwamba wanapokiroho Mungu akaweze kuwaonekania in the mighty name of Jesus. Gen Z hawataki kuosha. Sijawahi ona Gen Z anakuja kuosha. Apart from very few ambao wanakuja na wazazi wao hapa. Sijaona Gen Z anasema leo naenda kufanya kazi kanisani, nataka niende ni arrange viti. Wanataka waingie vile wanakaanga nyumbani na jioni watoke. Train your child the way it's supposed to be in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Usikuja hapo nielezee, unajua kama mtoto kalizaliwa hivyo kana kuanga kasuku namna hiyo. Wewe ndio umetrain yeye kuwa kasuku. Hallelujah. Hallelujah. Train your child the way it's supposed to be. Lazima watoto wetu wakuwe na manners. Huh? Ndio wakiingia hapa tukiwa na mkutano ya youth camp, youth conference, wanakaa mpaka mchungaji anamaliza. Hao ni watoto wamepewa sheria kutoka nyumbani. Wale ambao hawajapewa chochote utawaona wanarandaranda hapo nje. That's why tuliweka geti.
Wakiingia ndani, funga socha hiyo geti. Yeyote anakuja hapo aandike barua alete hapa ndio atoke nje. Alafu akifika nyumbani anakuambia, "Mom, tulikuwa tumefungiwa hapo, mtu huwezi toka nje, mtu huwezi enda nje hewa ikupige. Kwani hapa hakuna hewa?" And then the mom now, na mama naye anasema, "Ah, that's why I hate them. That's why you are sick, mom. You are mom, you are sick."
Let them all.
Say amen. Say amen. Hallelujah. So that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Kama unataka kuishi na amani katika dunia hii, waheshimu wazazi wako. Hallelujah. Hata sisi lazima tuwaheshimu wazazi wetu. Respect your parents so that our days can be long in this earth. Kama nataka kuishi siku mingi, lazima nimheshimu mzazi.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Like my dad was a farmer, a mason. Kazi yake alikuwa anajenga hizi nyumba. Siwezi mdharau sababu Mungu amenibariki.
Mm-mm.
Nikibarikiwa ni yeye.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Nastaki mzazi wangu aone mkate wakati wa sherehe.
Aha, hiyo ni makosa.
If you are here na uko na mzazi wako wako hai na anaonanga mkate wakati wa sherehe, you are sick. Men who are here na wazazi wenu wanaonanga mkate wakati wa sherehe, you are sick.
Ni wagonjwa.
Hallelujah. Hallelujah. My grandmother passed away in 1996. Nilimwona nikiwa mdogo na alikuwa ananiambia, nikienda kumuona ananiambia, mimi nikikula mkate nasikia ni kama nimekuwa kasichana kadogo. I wish yeye angekuwa. Ningekuwa nampelekea hata mikate 20 namwambia sasa kula. I don't want you to say I wish.
Do it now.
Do it now. In the mighty name of Jesus. Do it now. Hallelujah. Do it now. In the name of Jesus. Tunataka vijana ambao wanasimama hapa kwa madhabahu. Train your child in the house. Unamuita unamwambia shika Biblia. Uliona vile daddy alikuwa anahubiri pale? Hebu na wewe hubiri namna hiyo. Kwa nini asiniige?
Kabisa.
Eh? Kwa nini? Teach your child the way you want your child to be in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hata tukiwa hapa watakuwa na manners. Tukiwa mahali popote, wakiwa shuleni, maandiko yanasema ya kwamba watoto wetu hawatakuwa mikia bali Mungu akimuita Daudi, nabii alipoingia katika nyumba ya Jese, maandiko inatuambia ya kwamba wakaletwa wengi, mafuta inakataa. Wakakuja wengi, wengine wamekula vizuri kama Moses hapa. Mafuta ikafanya nini?
Naikula vizuri.
Haleluya. Mafuta ikakwama. Yako ni yako. Ile Mungu amepanga ya kwamba ni yako. Yako ni yako. Yako ni yako. Hata wakikataa wakuwa against you, kile Mungu amepanga ya kwamba ni yako, hiyo ni yako. Kama Mungu alisema atakuinua, hiyo ni yako. Wakatae, hiyo ni yako. Hey! Wakaenda katika nyumba ya Jese, wakaletewa vijana machachari. Vijana walikuwa wamevaa vizuri, mafuta ikakataa. Nabii akasema kuna yeyote amebaki? Naona kama mafuta imekataa. Kuna yeyote amebaki? Wakasema kuna kakijana lakini ni kachafu, kanalisha malisho huko. Kako kule. Akasema leta hako. Leta hako. Hata kama wanakuita hako. Ha. Wacha wakuite hako. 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 Wacha wakuite machina. Katika hiyo machina. Katika hiyo machina. Mafuta itatiririka. Mafuta itatiririka. In the name of Jesus. Maandiko inasema nabii akainua mafuta juu.
Wakati kijana alipoingia, kako na kijiti ya kulisha kondoo, kako na kijiti ya kulisha ng'ombe, ya kulisha mbuzi, ya kulisha punda. Mtumishi wa Mungu alipomuona, mbingu ikafunguka, akasema yes! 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 Wacha mbingu iseme yes! Wacha mbingu iseme yes! Haleluya! Mbingu ikafunguka kwa Daudi, mafuta ikatiririka. Na hata siku moja alipokutana na ule Mfilisti, wacha tusome kwanza, kwa hiyo ndio niombe tumalize. Give me 1 Samuel 17 and verses 42. Hallelujah. Hallelujah. Ni vizuri kutii. Ni vizuri kutii. Humbleness. Do you know? Do you know? Kuna mtu aliacha. Wacha niweke hii. Do you know kuna mtu aliacha kuingia kwa hii kanisa? Na tulimwombea baraka. Akaacha kukuja hii kanisa. Lakini akinunua gari atakuja ndio tuone amenunua nini?
Gari.
Wewe ndio wa kwanza kununua gari. He is sick.
He is very sick.
Sick. Wataongea kwa nyumba. Sasa wataongea kesho tunataka kumstua. Sasa
Tabia mbaya kabisa.
hallelujah. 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 Yote tutaiacha hapa. Hallelujah. Yote tutaiacha hapa. Kuna watu wanakuanga na kiburi kama hiyo. Akinunua kiatu mpya siku hiyo atakuja kanisani. Akinunua kanguo mzuri, kakuna maua hapa, siku hiyo atakuwa hapa. My friend. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko inasema tumewekewa oh. 1, 2, 3, go.
He looked at
No, let nobody despise you. God knows your destiny. Let nobody despise you. In the mighty name of Jesus. God knows our destiny. Your destiny is greater than today. In the name of Jesus. Your destiny is great. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mafuta ilipotiririka, kakijana kanakutana na chitu. No intimidation will stand before you. Kakijana kanakutana na chitu. Chitu ambaye iko na miraba, ambaye inakaa vizuri.
Goliato.
Mimi sina miraba. Hallelujah. Chitu ikikuangalia unasema kuna mtu hapa. Unajua kuna mtu unaweza kukutana na yeye unamwangalia unasema kuna mtu hapa. Kwanza mnene na amefuga ndevu, afuge ndevu kidogo, utatoroka. Ha? Akakutana na chitu. Hallelujah. Lakini sababu ya mafuta. Hallelujah. Humbleness. Alipomwagiliwa mafuta akakutana na Goliathi. Akamwambia leo hii nitakuweka chini. Jamaa akamwangalia akasema, What do you mean? Aka katoto aka. Wacha nikuambie hata kama ni mtoto atachawa na nguvu za Mungu. Anaweza badilisha mambo hapa. Kupitia kuimba kwa mtoto kunaweza badilisha mambo hapa. Halo! Mtoto anaweza chashwa roho wa Mungu, mambo ibadilike hapa. Be humble. God will lift you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Wewe katika maisha yako utakutana na watu kama hao. Jamaa akiwa na suti anaenda anaipiga pass vizuri, anapaka kiatu rangi. Alafu sasa anakuja anapita mbele ya bishop nimuone. Ladies, wakati uko ona nguo mpya ukuje kanisani. Ukinunulia mpya ndio namba 1 hapa. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea. Unataka attention. Mpaka unalia unataka attention. Because you have a new cloth. Mimi napenda kutembea na Yesu.
Aka kashati ni ya 800. But nasikia uwepo wa Mungu uko mahali hapa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hata nikiwa nasikia nguvu za Mungu zinatembea hapa. Hallelujah. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mzuri. We hata kama uko na nguo moja, kunja nguo yako vizuri, ingia kanisani muabudu Mungu. Hallelujah. Usikose kuingia katika nyumba ya Mungu na watoto wako, ukamwabudu Mungu sababu ya nguo. Usije ukafanya namna hiyo. Wacha Mungu akupee hekima ili ya kwamba mtumikie Mungu. In the mighty name of Jesus. Pray for wisdom. Pray for wisdom. Ili ya kwamba unapolea watoto wako uwalee na hekima. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kakijana kalipoingia, mbingu ikafunguka. Roho wa Mungu akasema, yes! Ndio huyo. Yes, ndio huyo. This is the one. Mafuta ikatiririka. Wacha mafuta ikatiririke kwa watoto wako. Wacha mbingu ikafunguke kwa watoto wako. Tunapowafundisha maadili mema ambao watasimama mbele za Mungu, wacha mafuta ikatiririke in the mighty name of Jesus. Leo sikuwa nataka kusweat. Sababu ndio sababu nimewekewa hii hapa. But unajua nilikuwa nasema nitaongea tu pole pole, bado sijapona. Lakini roho akishuka nasikia niendelee. Nilikuwa nimesema nitamaliza exactly 1 na ni saa hii ni 1:15. Oh, can I finish there?
No.
Nimalizie hapo. Kimtai, naona nasema yes. Oh. Piga Bwana Yesu makofi. He said to David, am I a dog that you come at me with a stick? And the Philistine cursed David by his gods. They will curse us with their gods, but they will never succeed. I know there are some groups somewhere they are cursing you. They will never succeed. In the mighty name of Jesus. They will never succeed. Let them curse with their gods. But we have one God. Our Jehovah is in heaven. When they curse you, God brings his blessings. In the mighty name of Jesus. Maandiko yanasema huyu jitu akamlaani na miungu zake. Wanaweza tulaani miungu zao. Wanaweza nena na miungu zao. Lakini tuko na Mungu. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu. Nikiwa safarini, kutembea na Yesu, tembea na Yesu. Mimi napenda Baba.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda Mwambie Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Oh, haleluya. Oh, katika ujana wangu nakutamilia Yesu ndani ya moyo wangu nitembee na Baba Yesu.
Watoto wetu watembee na Yesu.
Asante Yesu, asante Baba. Oh, tukiwa safarini kama kanisa lako, twomba Baba tutembee ndani ya mapenzi yako. Asante Yesu. Oh, asante Baba, asante Yesu. Yo, yo, yo.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, Lord, because of your word.
Thank you, Lord. Asante kwa sababu
Thank you, Jesus, because of our children.
Yes, Lord.
We shall walk with you, oh God.
Yes, Lord.
We like walking with you, Almighty Father.
Oh, yeah, Jesus.
Tutatembea na wewe Yesu.
Asante.
Tunajileta mikononi mwako.
Thank you, Jesus.
Asante ni kwa sababu ya mchana wa leo.
Thank you, Jesus.
Nakupa sifa na utukufu.
Oh, yes.
Asante ni kwa sababu utabariki watoto wako.
Asante, yes.
Bariki wazazi hawa.
Ubariki.
Bariki watoto wao.
Yes.
Bariki kila mmoja wetu Bwana. Tunajileta mikononi mwako Bwana.
Yes.
Ukainuliwe Mungu na ukahimidiwe. Asante ni kwa sababu tumeona mkono wako.
Yes, Lord.
Watoto wako wanapotoka mahali hapa, naomba ni kwa sababu ya baraka yako. Asante ni kwa sababu utaonekana. Utubariki na utuinue. Bariki watoto wako wote. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Somebody say amen.